Shukuru wenzetu Waislamu, wao wanafikia shule zote kwa swala la viziwi. Hakuna shule niliyoenda isiyokuwa na walimu Waislamu wanaojua lugha ya alama kwa dini yao. Mimi ni mzee miaka 70, lakini bado na Mungu namshukuru ananihuisha. Hivi sasa mimi naweza kuongea na wanafunzi, wakati mwingine hata kama mwalimu hayupo naweza nikafundisha. Kwa hiyo mimi nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Naitwa Salu Ruth Mzava, ni mwalimu wa watoto kwa miaka ya zaidi ya 20. Nafundisha makanisani na mashuleni, lakini kwa sasa ni mwalimu wa watoto viziwi, wasonji na wasioona. Na sasa hivi nimejikita zaidi kwenye huduma ya watoto viziwi. Mimi ni mzee, lakini kutokana na hitaji la huduma ya watoto viziwi, kwa kweli nasikia msukumo na sijisikii kukaa. Ni lazima niende kuwahudumia viziwi kwa sababu viziwi hawana huduma ya kiroho mashuleni. Kwa hiyo mimi nafundisha viziwi na hao wasonji na wasioona mashuleni. Na kwa viziwi, changamoto kubwa ya kumfikia mtoto kiziwi ni lugha. Viziwi lugha wanayotumia ni lugha ya alama. Lugha ya alama ni lazima mtu awe amejifunza. Na si lugha ya alama tu, kuna lugha ya alama ya Biblia. Mtu anaweza akajua lugha ya alama lakini asijue lugha ya Biblia, nayo ni changamoto. Kwa hiyo tunahitaji walimu wanaojua lugha ya alama, tena lugha ya alama ya Biblia, ili waweze kuwafundisha watoto viziwi kwa ufasaha mambo ya Mungu sawa sawa na Biblia inavyoagiza. Maana Biblia ndiyo kiwango cha kumjua Mungu. Na tatizo lingine, changamoto nyingine kwa viziwi ni kwamba mkalimani ukiwa naye lazima umlipe, na viwango vya viziwi kulipa mkalimani ni kuanzia 50,000 kuendelea juu, wengine mpaka 100,000 na wengine wanazidi ya hapo. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa kwa mwalimu ambaye hajui lugha ya alama kumhudumia mtoto kiziwi. Lakini pia ni changamoto nyingine, mwamko wa watu makanisani kuhudumia hili kundi bado uko chini, kwa sababu karibu shule nyingi watoto viziwi hawapati huduma ya kiroho. Kwa hiyo wito wangu mimi ninaomba, yaani makanisa, wachungaji, naomba wachungaji waweze kusaidia katika kuainisha watu wanaojua lugha ya alama ya Biblia na hata jamii. Kwa watu ambao wanajua lugha ya alama ya Biblia tunawaomba ili tuweze kuzifikia shule nyingi. Sasa hivi tumefikia shule 6 tu. Katika shule 13 nilizopewa ni shule 6 tu ndio tumezifikia kwa ajili ya Injili, lakini shule zingine hazijafikiwa. Mimi nawashukuru wenzetu Waislamu, wao wanafikia shule zote kwa swala la viziwi.
Hakuna shule niliyoenda isiyokuwa na walimu Waislamu wanaojua lugha ya alama kwa dini yao. Kwa hiyo ni wito wangu wa Kristo, kwa sababu tunatakiwa tutekeleze agizo kuu linalosema tunatakiwa tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, sawasawa na Marko 16 mstari wa 15. Mimi ni mzee miaka 70, lakini bado na Mungu namshukuru ananihuisha. Hivi sasa mimi naweza kuongea na wanafunzi, wakati mwingine hata kama mwalimu hayupo naweza nikafundisha. Kwa hiyo mimi nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni naomba sana Mungu atusaidie kuweza kuwafundisha viziwi, na Mungu awabariki sana.